Hatimaye kazi kubwa ya uchambuzi wa hoja kwa maana ya upande wa mawakili wa utetezi pamoja na upande wa jamhuri, kazi hiyo imekwisha kamilika majira ya jioni hapa katika mahakama hii ya hakimu mkazi hapa mkoani Dodoma, katika kesi ambayo inawakabili watuhumiwa wanne wa ubakaji na ulawiti kwa kundi. Na jukumu kubwa ambalo hivi sasa limesalia na ambalo lilikuwa linasubiriwa na wengi ni kusubiri kuona ni lini hukumu itatolewa. Na kwa mujibu wa wakili upande wa utetezi Meshack Ngamando pamoja na Godfrey Wasonga ambao wanawatetea watuhumiwa, ni kwamba hukumu sasa itaenda kutolewa tarehe 30 ya mwezi huu wa Septemba, na ikiwa watuhumiwa watakutwa na hatia huenda wakafungwa maisha. Sasa tukawasikilize mawakili upande wa utetezi, tukianza na Meshack Ngamando na baadaye tutaungana na wakili mwingine Godfrey Wasonga ili kuweza kutoa ufafanuzi zaidi kuhusu mambo ambavyo yameenda hapa katika mahakama hii. Mimi ni Ronald Isonyo na hii ni TMC News. Twende tukawasikilize mawakili.
Kwa hiyo tumeanza saa 8 kufanya majumuisho ya mwisho, ambapo sisi tulianza kwa upande wa defense, ambapo tulieleza makosa tuliyaona kuanzia ukamataji, kuanzia hati ya mashtaka, ukamataji, uletwaji wa watuhumiwa mahakamani na mashahidi ambao wameletwa mahakamani hapa kuja kutoa ushahidi, kuangalia mapungufu yaliyojiri. Na baada ya kumaliza sisi majumuisho yetu tuliyamaliza, ilikuwa kama saa 11:15 hivi, tukawa tumepata muda kama wa nusu wa dakika 10 hivi kwa mapumziko, ndipo tuliporejea na wenzetu upande wa jamhuri nao kuja kutoa mawasilisho yao ya mwisho. Na baada ya kumaliza upande wa jamhuri, basi kesi Mheshimiwa Hakimu akawa ameahirisha mpaka tarehe 30 Septemba saa 8 mchana ndipo tutakuja kupokea uamuzi wa mahakama. Yaani hukumu ndio kesi tunaenda kuangalia sasa wateja wetu watakuwa convicted au wataachiwa, na kama watakuwa convicted basi tutaangalia utaratibu mwingine wa kuandaa sababu za rufaa ili tuweze kuendelea huko, na kama watakuwa wameachiwa basi itakuwa ishara. Kiundani zaidi juu ya mawasilisho, ninaomba nimkaribishe kakaangu hapa senior Wasonga aweze kutoa ambacho kilikuwepo kwenye mawasilisho yetu.
Mawasilisho ya mwisho yanakuwa ni majumuisho ya mambo yafuatayo. Kwanza, kwenye ukamataji, taratibu za kisheria za kumfikisha mtu mahakamani, ushahidi ambao unatolewa mahakamani na majumuisho yenyewe sasa haya ya mwisho haya, ikiwepo na utetezi wa mtu ambaye ameshtakiwa. Leo tumewaambia upande wa Jamhuri, Dodoma, kwa mfano Dodoma jiji kuna mitaa 222, kwa sababu kuna GN ambayo ilitoka mwaka huu ambayo inaelezea Dodoma nzima kuna mitaa mingapi Dodoma jiji, 222. Katika hiyo mitaa, katika kata ya Miyuji hakuna sehemu panaitwa Mpama dash Miyuji. Kwa hiyo kwanza ukianza na eneo tu la tukio halipo. Kwa Dodoma hii ile eneo la tukio halipo. Tarehe yenyewe ambayo sasa tumemwambia Mheshimiwa Hakimu anasema tarehe 20, tukio lilitokea tarehe 25. Hiyo tarehe 25 yenyewe ndugu yangu tumeenda kuangalia kwenye hati ya mashtaka. Hiyo tarehe 25 haina mwezi wala haina mwaka. Wameandika na neno end, maana yake ni tarehe 26 mwezi wa 5 2026. Kwa hiyo kwa hali ilivyo itakiwa watuonyeshe mashahidi wa tukio la tarehe 25 ambao haina mwezi wala mwaka, alafu tukio lingine la tarehe 26 Mei 2024. Ndio hicho tulichomwambia mheshimiwa leo. Kwa hiyo hilo tukio sisi hatuna la siku mbili, kwa sababu hamna mashahidi walioeleza haya. Lakini pia unajua bado nyinyi hamuelewi. Nyinyi waandishi wa habari bwana, muende mkasome haya tena. Genge la kubaka ni tofauti na kulawiti. Genge la kubaka, kosa la kwanza inatakiwa yeyote ambaye yuko kwenye tukio.
Lakini genge la kulawiti maana yake ni any person, yani mtu mmoja sasa anawajibikaje kwenye hilo kosa. Sasa any person ndo leo tumemwambia hakuna genge la kulawiti kutokana na kifungu cha 154 cha kanuni ya adhabu. Kwa hiyo itakiwa kila mmoja watuambie ameshtakiwa na nini na amehusikaje, na tumemweleza. Sasa maamuzi ni ya kwake mwenyewe. Lakini genge la kubaka lipo, isipokuwa ushahidi siwezi kuuchambua. Yeah.
Na kama watuhumiwa
Ikikosewa tu kwanza, ikikosewa tu moja, hiyo kifungu cha 154 hajaeleza kila mtu amehusikaje. Yaani inaondoa uhalali wa hiyo hati yenyewe mashtaka yote.
Okay, kama watuhumiwa watakutwa na hatia kesi hii labda
Wakikutwa na hatia wana nafasi ya kukata rufaa. Una swali lingine?
nataka nifahamu kwamba wanaweza wakafungwa kwa muda gani?
Yani ile pale ni life sentence. Maana yake ni kwamba anaweza kafungwa maisha au kabla ya maisha. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya hakimu mwenyewe, sio ya kwetu sisi mawakili. Sisi tumefanya kazi yetu, tumeshamaliza.
Lakini kwa ufupi Wasonga, leo uchambuzi wote kwa ujumla, taratibu zote zimeendaje?
Taratibu si ndio hivyo? Tulikuwa na kesi, tulimwambia hao watu hawakuwa hata na kesi ya kujibu toka mwanzo mpaka sasa hivi. Hata kwenye utambuzi. Shahidi anasema mimi niliitwa nikaambiwa washtakiwa wako tayari tumeshawakamata. Hayo ndio tumemweleza. Na hayana siri tena sababu ni public document. Sasa tumwachie yeye aende akaamue. Na hao watu wenyewe unaosema kwenye utambuzi wenyewe, jamani, hiyo video mimi nishawaambia toka mwanzo. Video ni kama mapambo tu, kama mapambo ya harusi, sababu haijaeleza nani amefanya kosa gani. Ukija kwenye utambuzi wa kawaida, hao watu wenyewe hata shati ukimuuliza una shati gani, viatu nini, hawakumbuki. Sasa kama mtu ameenda kwenye parade hapo akumbuki shati lake yeye mwenyewe, huyo ndio shahidi kweli wa kuja kutusaidia kuamua kesi. Tuache mahakimu amue.